Bana, bado ni mzozo kidogo, kwa maana ya kwamba mechi ya TRA na Simba imeahirishwa pale Arusha Sheikh Amri Abeid, na mechi ile mpaka dakika hii hakuna majibu aina yoyote. Lakini mechi ambayo iliahirishwa kutokana na changamoto ya uwanja ilikuwa ni kati ya JKT Tanzania na wananchi Yanga Afrika. Ile mechi imeahirishwa, kesho mechi ikapigwa. Bodi ya ligi na kamati ya usimamizi na uendeshaji, tunaomba majibu. Ni kwamba msimu huu mmepanga kwamba bingwa iwe Simba Sports Club? Tunaomba majibu kwa sababu kanuni ziko wazi. Kwa nini mechi ya Young Africans iliahirishwa na JKT Tanzania, kesho yake ikachezwa? Na kwa nini mechi ya TRA na Simba imeahirishwa kwa changamoto ya uwanja na haijachezwa? Hilo la kwanza. La pili, ratiba namna ambavyo ilivyo kati ya Simba na Yanga. Kwa nini ratiba inaonekana kuibeba Simba na kuiumiza Yanga? Young Africans ishapata majeraha, Shadrack Isaac Boka yuko, Ibra Baka, lakini pia na wachezaji wengine, mtu kama Depu naye amepata changamoto ya majeraha. Ni kwamba lengo tuanze kusema kikosi kipana. Hii ratiba hebu wapeni Simba tuone milio itakavyokuwa mingi. Kwa kama bingwa mnapanga kumwandaa, ni heri mseme kulikoni kufanya mambo ambayo yanaonekana kimsingi hayako sawa. Simba mechi yake tarehe 14 imeahirishwa na TRA, inakuja kucheza tarehe 18, si tarehe 19. Yanga imecheza mechi na Singida Black Stars, inakuja kucheza na mechi na Azam, hapo hapo ina mechi na TRA, wakati huo Simba hajacheza. Sasa je, hii iko sawa ama iko sawa? Huu ni mtazamo tu, kwa hiyo nijibu kwa hoja. Majeraha yanasababishwa na bodi ya ligi na kamati ya usimamizi na uendeshaji kwa sababu ya ratiba yake. Je, mmedhamiria kwamba Young Africans ikose wachezaji ambao pengine ni muhimu? Kila timu ina wachezaji ambao ni muhimu. Simba ikimkosa Libasse Gueye Aura lazima kelele kwa nyingi sana. Sasa je, hii ratiba mnaiona iko sahihi au bingwa anaandaliwa? Tunaomba majibu hapa. Naomba nijibiwe kwa hoja. Naomba nijibiwe kwa hoja. Hii ratiba namna ambavyo ilivyo, kwa nini iko ratiba namna hii? Yanga anacheza mechi mbili, alafu Simba imetulia, majeraha yanaongezeka, tuanze kutafuta uchochoro kwamba timu fulani haina kikosi kipana. Haya ni mambo ya kihuni kabisa. Naomba nijibiwe kwa hoja. Nimemaliza chuma cha Mjerumani.